Wakiongozwa na mwenyekiti wa biashara ya muguka wa Malindi Isaya Inono, wafanyabiashara hao wamemtaka gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi asiutie saini mswada huo.
Naomba Bwana Kingi tafadhali, hiyo mswada wa ulipitishwa na mbunge la Kilifi County usikubali kutia sahihi, juu ukitia sahihi watu wengi wataumia, watakosa ajira. Tafadhali naomba.
Wanasema kuwa wamekuwa katika mstari wa mbele kulipa ushuru wa biashara hiyo ambayo wanaitegemea kuboresha maisha yao.
Kupandisha ushuru pia asitumize, kwa sababu tutakuwa hatusaidiki. Watoto wetu wanasoma na hii biashara. Bila hii biashara watoto wetu watarudi manyumbani. Bila hii biashara vijana wengi watakuwa wezi, watakuwa hawana kazi ya kufanya. Imesaidia watu wengi, si wa Meru peke yake. Wagiriama hapa ni wengi, tunawapimia kilo hapa, anaenda anatafutia mtoto wake unga.
Sisi ni uangalie mambo wanasema ushuru uwekelewe ushuru mkubwa, hatutaweza kufanya hii biashara. Na Bwana Kingi, wewe ni gavana wetu, tukishindwa kufanya hii biashara, jameni, hawa watoto wetu watashindwa kusoma.
Aidha, wanasema kuwa biashara hiyo ni sawa na biashara nyingine zinazofanywa nchini na hivyo inastahili kuendelezwa.
Kwa kusema kweli, ndio kazi tunategemea. Hiyo muda wote tuko hapa, sisi tuko na watoto tunalisha, tunasomesha na ndio tegemeo, na tujui biashara nyingine. Kwa hivyo akiamua kufunga hiyo kazi, hiyo akitia hiyo msaada, hiyo sign, itakuwa sisi zote tumefutwa kazi.
Bungeni Kilifi, hizi ndizo zilikuwa sababu zilizojitokeza kwa mswada huo kupitishwa.
Bunge la kaunti ya Kilifi lilipitisha mswada uliomlenga waziri wa fedha aweze kuweka mikakati ya kuongeza ushuru kwa ile bidhaa inaitwa muguka. Lengo hasa ni kwamba muguka umeweza kuathiri vijana wetu wengi, umefanya vijana wengine hawaendi shule, vijana wengine wamekuwa waizi, na zaidi sana ukiangalia kisayansi muguka una madhara, na madhara makubwa zaidi ni kwamba unafanya wale wavulana wakose nguvu za kiume.
Niliwasilisha mswada wa kuhusu mambo ya muguka kwa sababu kulikuwa na tetesi na malalamishi mengi kutoka kwa wakazi wa Kilifi. Kwanza kulikuwa na barua ambayo iliandikwa na Kilifi Moms ikaja pale County Assembly, ambayo walikuwa wanataka bunge letu ama wanalisihi bunge la Kilifi lipitishe mswada kukataza kabisa uingiaji ama uuzaji wa muguka katika jimbo la Kilifi.
Ningeomba hata ikiwezekana, ingekuwa vyema ukaweze kupigwa marufuku kabisa, ili kwamba vijana wetu wakaweze kuconcentrate na mambo ya elimu.
Mswada huo tayari umewasilishwa kwa gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi ili uidhinishwe au aukatae na kutoa mapendekezo yake. Charo Banda, K24, kaunti ya Kilifi.